Nimeonana na mama huyu, alinifuata na kubwa alikuwa anaomba msaada kutoka kwenu wa Tanzania. Anasema mara ya kwanza alikuwa na maumivu kwenye kiuno, akapelekwa hospitali, akaambiwa kwamba ana uvimbe kwenye sehemu hizi za pembeni za kiuno. Alivyoambiwa ana uvimbe, akafanyiwa operation, akatolewa huo uvimbe, lakini akapewa kinyama kwamba akakipime Muhimbili, kioteshwe ili kijulikane kwamba ni kitu gani. Lakini yule mama anasema hakufanya hivyo, kwa mujibu wake anasema yeye hakufanya hivyo. Sasa amekaa tangu afanyiwe operation ni muda kidogo amekaa, sasa maumivu yamerudi tena upya. Kwa hiyo kama maumivu yamerudi upya na pamevimba tena, yani pale alipofanyiwa operation kama kwenye ule mshono, yani pamevimba tena na panampa maumivu mengine mapya. Sasa anadai kwamba mara ya kwanza wakati anaenda hospitali kwenda kufanyiwa operation alipata msaada kutoka kwa ndugu zake na nini. Sasa hivi imerudi tena, ndugu zake wamemwambia kwamba hana pesa, hali ni ngumu, kwa hiyo anatakiwa tena aende hospitali tena, papasuliwe tena, uvimbe utolewe tena, ukaoteshwe ili kijulikane ni kitu gani ambacho kinamsumbua. Sasa pesa anasema kwamba hana za yeye kwenda hospitali, na ndio maana amenitafuta, amekuja na amenieleza kikubwa tu alikuwa anaomba msaada kutoka kwenu wa Tanzania ambao mtaguswa na shida yake ili aweze kupata pesa kwa ajili ya kufanyiwa operation na hiyo nyama ichukuliwe ioteshwe ili ijulikane ni kitu gani ambacho kinafanya nini kinamsumbua. Sasa msikilize mwenyewe wakati anaelezea kuhusiana na hiyo changamoto ambayo inamkabili sasa hivi.
Kwa jina naitwa Joha Ali, natokea Mbagala Chamazi. Ndugu zangu Waislamu kwa Wakristo, mimi nina shida, naomba mnisaidie. Mwezi wa 10 nilipata uvimbe wa katikati chini ya kiuno, mzunguko wa kiuno, nikajua labda ni mitoki. Nilipoanza kusikia maumivu nikaenda hospitali. Baada ya kwenda hospitali kuanza vipimo huku na huku, ndugu jamaa wakanisaidia, nikaanza kupata matibabu. Dokta wengi walikuwa wanahisi labda nashabiana na kensa, lakini baadaye alikuja dokta wa kunicheki akaniambia, kabla ya kunichukua kipimo akasema itakuwa sio kensa hii, ila hii tu ni uvimbe ambao unatakiwa utolewe. Shilingi ngapi? 500,000. Sawa, nikamuomba dokta kwa 400,000, akasema lakini 100,000 bado itaendelea 500 kwa sababu ndio pamoja na dawa. Nikamwambia haya. Sikuchoka. Baada ya kuona kwamba hata hela yenyewe sijaishika, nikaenda Tumbi na makaratasi ninayo hapa, nitamuonesha nani. Tukaenda kufuatilia Tumbi tuangalie kidogo unafuu wake. Tulipoenda Tumbi tukaandikiwa vipimo tena. Kwenye vile vipimo sasa tukaona hii hela nitaipunguza na hela yenyewe niko nasaidiwa. Kwa vipimo vya Tumbi sikupima tena. Ikabidi turudi tena moja kwa moja Temeke na kumpa yule daktari jibu kwamba operation bora tu anifanyie. Daktari akanifanyia. Lakini kwa sasa kwa mimi na mguu mmoja ni mbovu. Kwa sasa uvimbe umerudi tena kwenye huu mguu ambao ni mbovu na nasikia maumivu makali. Nilipompigia daktari, daktari akasema kwamba inabidi uje tena huku tufanye vipimo. Na baada ya kunifanyia ile operation, daktari alichelewa kuniambia. Nimetoka theater nishapata fahamu zangu, ndo anasema hivi vidude kuanzia leo ni siku ya kwanza, inatakiwa ndani ya siku 3 vidude hivi vipelekwe Muhimbili vikapimwe. 100,000 na ule uvimbe ambao walinitoa. Kwa kweli nilimlaumu daktari, nikamwambia daktari, bora ungeniambia mapema kama hivi vidude ni vya kupimwa. Unaona, nikasema lakini sawa, ngoja nirudi nyumbani niangalie. Lakini jinsi nilivyojaribu huku na huku, hali kwa kweli ilishindikana. Mimi vile vidude sikuvipima na wala hospitali sikuvifuata. Unaona, nikaendelea tu na madawa na kusafisha safisha vidonda na huku na huku mpaka kaa kimekaa sawa. Sasa huu upande wenye mguu mbovu, uvimbe umerudi tena. Baada ya kumpigia dokta, dokta akaniambia inabidi sasa uje huku ili tufanye nani, tufanye tena check up nyingine, kwa sababu ile operation ulikuwa umefanya ndio ingetupa jibu sahihi. Kwa hiyo hapa inatakiwa tufanye vipimo vingine upya, tufanye operation nyingine ili kile kidude kikapimwe, aidha tukukate kinyama kiende sijui kikapimwe, sijui kikaoteshwe, kipelekwe Muhimbili. Kwa maana hiyo hicho kipimo peke yake kama itakuwa sio operation, hicho kipimo ni 150,000 kwa jinsi nilivyoambiwa. Daktari anaweza akatuombea mpaka 130,000.
Lakini kile cha mara ya kwanza tayari operation ilikuwa 120,000. Kwa hiyo daktari baada ya kuniambia hivyo, akanambia niende. Nikaenda nikaonana naye. Alianza kunipa zile prosesi zake. Kwa kweli sikuweza kukata chochote. Sababu nilipofika pale nilimpigia tu simu kumuona tu yeye kama yeye. Kwa maelezo alionipa daktari, ndugu zangu Waislamu kwa Wakristo, ni kwamba nianze tena vipimo ili niingie tena kiundani zaidi, nijue tatizo ni nini. Tatizo bado sijalijua ni kitu gani. Mpaka leo uvimbe unarudi tena. Ndio sababu ya kuja hapa kuomba msaada kwa yoyote atakayeguswa, yoyote Muislamu, Mkristo, yoyote atakayeguswa, naomba anisaidie. Uvimbe huko katikati ya chini ya tumbo, katikati ya kiuno, ambao ndio kwenye mguu wangu ni mbovu. Sababu operation ya mara ya kwanza ilikuwa ni 500,000, lakini hapa kuna vile vipimo unaweza kuambiwa huko toa 10,000, huko ultrasound 30,000. Sababu kama ultrasound wanasema hii ya kwangu mimi ni ya nje, walivyoniambia, ya tumbo sijui ni ya ndani, walivyonifafanulia mara ya kwanza. Sababu waliniambia 30,000 nilistuka nikaguna. Wakaniambia dada, hapana, hii ya kwako wewe ni ya nje. Ya nje ina bei. Kwa hiyo inaonekana ya kawaida nahisi ni 10,000 au 15,000. Kwa hiyo nani ultrasound peke yake ni 30,000, kuna kumuona kadi nani daktari 10,000, kukata kadi 6,000. Na nikiingia kwenye vipimo vingine kama ni kunitoa hicho kinyama ili wapime ili wajue, na itakapokuja hapo kwenye operation, kwa itakuwa gharama ni kwamba kama kwenye 600,000 au 700,000. Au sijajua dokta mwenyewe, labda atakaposema sasa hapa tu ni labda kuna vipimo ambavyo atakapochukua, labda akiniambia tu haina kukata kinyama ni kufanya tu operation sawa. Atakaposema basi kabla operation tukate kwanza kinyama sawa, au tufanye kwanza operation ndio kinyama kikapimwe sawa. Lakini dokta alisema sasa anatakiwa ufanyie uchunguzi wa ndani zaidi. Na uchunguzi wa ndani zaidi, ndugu zangu, bila pesa sitofanya chochote. Kama leo nimeshindwa kipima kile kinyama, matatizo mengine ya mbele ya vipimo vingine sitoweza, ndugu zangu. Walinisaidia ndugu zangu, alhamdulillah, nashukuru Mungu. Namshukuru Mungu, lakini kutokana sana na hali ya maisha huwezi kulalamika ndugu hajanisaidia. Huwezi kulalamika kutokana na hali ya maisha. Yoyote atakayeguswa, ndugu zangu, namba yangu ni 0682 66 63 69. Joha Ali. Yoyote atakayeguswa, ndugu zangu, namba yangu ni 06 0682 66 63 69. Yoyote atakayeguswa naomba anisaidie, iwe mwenye 200, mwenye mia ngapi, mwenye mia ngapi, chochote atakachojaliwa mtu hakina kima. Na mimi mwenyewe nitaendelea bado kutafuta misaada zaidi ili nijue lengo langu, nijue nini kinachonitatiza, kwa nini vitu vinajirudia, vitu vilivyopo ndani ya mwili huwezi kuvijua. Na hivyo wanavyosema kwamba naogopa sana hiyo inaposemekana kwamba, kwa sababu kila hospitali nilizopelekwa lazima wagusie kwamba hisia inashabihiana na kensa. Lazima nakuwa na uoga, ndugu zangu. Maumivu nayasikia ninapotembea. Ukiachilia mguu wangu mbovu, lakini maumivu nayasikia. Sababu ukiachilia mguu mbovu, maumivu nayasikia kwa sababu mguu sio wa leo wala wa jana. Ni wa muda. Sio mpaka mtu anikabidhi pesa mkononi. Hata ikiwa mtu anasema anipeleke, akanifanyie check up zaidi na zaidi, ni msaada, sio mpaka mtu anikabidhi pesa. Hata kama kuna mtu ana uwezo wa kunipeleka mguu wake mguu wangu mpaka hospitali, akanisimamia vipimo nini mpaka tukapata majibu, niko tayari. Ili mradi tu nijue nini tatizo, sababu ni nini kinachopelekea hivi. Naogopa mbele sije kuwa maradhi makubwa zaidi. Yoyote atakayeguswa jamani.
Nadhani mmemsikia na mmemuona huyo mama, namba zake za simu amezitaja. Kwa hiyo kwa yoyote atakayeguswa ambaye atahitaji kutoa sadaka yake kwa ajili ya matibabu, chochote tu ulicho nacho, basi utamtumia huyo mama kwenye simu yake ili aweze kukamilisha hilo zoezi na aende hospitali akatibiwe, sababu anasema sasa hivi kinachomuumiza ni maumivu ambayo yuko nayo, ndo ambayo yanamkosesha raha, na ameona bora arudi hospitali na aende kufanyiwa operation. Hospitali amemwambia ni pesa ambayo ndo inatakiwa. Sasa kwa pamoja tunaweza kabisa tukashirikiana tukamshika mkono Mtanzania mwenzetu akaweza kupata matibabu na akaendelea na shughuli zake kama kawaida. Usiache tu kutembelea katika YouTube channel yangu ya Geah Habibu, lakini pia usiache kusubscribe.